Ni ule mtu alikuwa anatuambia ati anaendanga sita.
Mm.
Eh?
Mm.
Si ulikuwa unatuchekelea hapo mlikuwa you are mocking me manze. Eh?
I'm not the one who said that shit.
No, you are the one ulikuwa unasema mimi naendanga moja, mimi naendanga moja.
Queen ndiye alisema. Queen ndiye alisema, I'm not the one.
No, si hata pia wewe ulikuwa unajijaza hata ui, hata hakuna kitu unaweza.
I've never.
Mm.
Si saizi why are you coming unanililia saizi ati wewe sijui uko na unaenda moja nini?
Mm.
What do I have to do with that? Mimi inanihusu nini hata kama uendi hata moja, inanihusu nini hiyo?
I'm really sorry, Kim. I'm really
Ah,
Sasa hiyo inanihusu nini sasa?
sorry.
anasema sahii asimamishi.
Eh? Sasa hata usiposimamisha hiyo inanihusu nini hiyo?
Queen sahii enjoy.
Sasa ni unajua guys, sijawaita hapa so that you can mock me.
No, I'm not mocking you, eh. I'm just
I am in a big problem, Andrew.
unajua ulikuwa unanichekea. Eh? Hivyo ndio mna wewe kuja hapa hivi.
Hebu kuja hapa. Oya.
Nini? What have you been doing with my brother?
Oya kuja hapa.
Eh?
Please.
Hebu niambie ni nini umekuwa ukifanya na brother yangu?
Hebu mwambie.
Bibi, usinichape mbele ya kamera.
Wewe niambie ni nini unafanyanga brother?
Hey, forgive.
How can I forgive you?
I am sorry. I am sorry.
And the child is not mine. Yaani nimekuwa nikiraise mtoto ule si wangu. Oh my God. Oh.
Dear, forgive. Forgive. Forgive.
Oh God.
Forgive.
Ah.
Forgive, babe. Forgive. Forgive.
Amekaa sana bana.
Mazera ninashangaa.
Acha nisikie kama ni. Hello. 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 Hello.
Hello.
Ni aje? Umefika?
Ni aje? Uko side gani?
Kuja tu, kuna mahali unaangalia kama ni kama kuna kakiwanja ndani hivi.
Mhm.
Alafu ingie ndani. Eh, dera.
Oh, sawa, nimeona.
Oh, umetuona?
Nimekuona.
Eh, hata mimi nimekuona eh. Kuja hivyo alafu ingie ndani. Hivyo eh. So amekuja. So utamuelezea tu muongee kwa uzuri, msianze tena mambo mengi.
Hakuna stori za vurugu saizi.
Mm.
Saizi what I'm going through, hata hiyo vurugu sina nguvu za vurugu mimi.
Mm. Mm.
Me, I'm just broken down.
Mm. Acha nimwekee kiti hapa. Kikuja kae hapa.
So nimngoje
Mm.
so that we see the way forward.
Muongee. Mm. Mm.
Sasa ni nini bro umeniitia hapa hivi?
Akuja tu, kuna issue hapa kidogo tu. Sijakuita kwa ubaya bro.
No, si umeniambia kuna kitu.
Just
Wewe umeniitia nini sasa na umse? Ni nini tunakuja kuongea hapa na wewe?
sijakuita juu yake bro. You just come we talk.
Sasa ni nini?
Kuja tu nikuelezee kwanza kitu yenye nimekuitia.
Hapana, there is nothing we have with this guy manze. There is nothing hata tunaweza ongea na yeye.
Eh.
Si story yetu iliisha. Eh?
Iliisha but sasa kuna issue imetokea, so nataka nikuelezee at least.
I thought we are just done with this issue manze.
Bado sijakuitia juu ya hiyo issue bro.
Unaona? Ni nini basi?
Si ukuje tu kae chini.
What is it?
Kuja tu kae chini kwanza nikuelezee.
That is very wrong bana.
Eh?
Unaona venye umenitoa hata nimeacha nini?
I'm sorry for disturbing you bro.
Eh.
Eh. I'm sorry, just sorry.
Sawa, niambie basi.
Hizo ni document zako za kunini?
Hizi by the way, thanks manze, bado naendelea kushoot.
Uh-huh.
Like tulikuwa tumeongea ila time manze, channel is doing well and thanks.
Mm.
Hata saa hizi tukiongea nilikuwa na shoot.
Mm. Ulikuwa una shoot?
Yes.
Oh. Channel ni presenter Kim.
By the way, channel inaitwa Presenter Kim.
Yeah.
Mwende pale munisupport, subscribe to my YouTube channel.
Yeah. Mm.
Mimi nimeamua saa hizi wacha tu ikuwa mboka tu.
Mm.
Mambo zingine tuweke kando, mambo za kuwa na roho ile mbaya na mtu nini.
Mm. Mm. Mm.
Saa hizi ni kutafuta mboka.
Mm. Sawa poa bro. Naona pia unajituma vizuri, hiyo ni poa.
Yes. Lazima nijitume manzi. And thanks by the way, thanks kwa watu wako wenye wali subscribe.
Nitakuwa Mm.
Asante sana for those guys wenye walinipigia simu, wakanipatia morale, wakanipea strength, wakaniambia nianzishe YouTube channel.
Mm. Mm.
And by the way, it's going well, eh.
Mm.
Upin pale watu at least waingie.
Link nitapin hapo chini kwa comment section, watakusubscribe bro.
Yes.
Si ndio?
And appreciate manzi. Waje munifikishe 2000.
Mm. Mm.
Tufike 2000 subscribers.
Haya poa bro.
All right.
Haya.
So ulikuwa unasema nini?
Si ukae tu hapo.
Okay.
Yeah, just sit down. Yeah. So kwanza pole bro, tumekudisturb mahali ulikuwa na shoot. But sasa it's an emergency, kuna kitu imetokea na kwanza ukiangalia hapa niko na brother yako. Sijui kama mnaongeanga from ile siku kulienda aje after that, after DNA search kulienda aje, mnaongeanga na brother yako?
Mimi umse hata hatujaiongea naye.
Mjaongea naye?
Hatujaiongea since your time na sijui hata aliendaje nini.
Mm. Mm.
Though hata tulikuwa tunaongea na maparo, parents wangu.
Mm. Mm.
Walikuwa wanasema hata huyu msee hapatikani hata. Nafikiri ni ile guilt ali face. Hata hajai ongea hata na maparents, but we always keep in touch na maparents wangu, tunaongea nao. But mi sina issue. Huyu msee si nilimwachia bibi. So sijui kama wako na yeye ama nini, I don't know, but mimi story yangu na Kevo, I think tu iliisha tu. Na Queen pia. Story tu iliisha, niliwachia, nikawachia mtoi, nimewalelea mtoi. It's okay, I just need to move on. Mi sina, he's my brother, yes. But what he did to me, it wasn't good. Haijakuja vizuri, haikuwa poa. Hata kila mtu by the way muli watch hiyo. But mi nilidecide tu kumove on tu. Yeah.
So na mbona anasema sijui akikupigia calls haziende through ni kama umemblock?
Sasa bro, what do I, ni nini bado tunaongelesheana na yeye? Mimi kila mahali mimi nilimblock. So for what purpose now? Mbona ni receive simu yake? Si hiyo story iliisha na ikaishia tu hapo hivi. Me, I had not anything to do with him and also the lady. Mi hiyo story iliisha, na mimi when something is done, it's just done like that. Mimi sinanga ati narudi nyuma ama nini, no. Iliisha bro, hivyo tu.
So bado nataka tu nisikize kidogo. Na kuna kitu nataka kukuambia, nataka kuambia yeye mwenyewe. Kindly. Kwetu patient kidogo tu akuelezee, sawa?
Ni nini hiyo anataka kuni? Okay.
Haya Kevo, si nimetafuta Kim ndio huyo hapa. So unaweza muelezea what you think.
Nimeshukuru sana Msafiree. I really appreciate what you have done because me Kim hata sijawahi muona personally tangu hiyo siku yenye tulikuwa na those the last time tulikuwa na hiyo time tulikuwa tunaangalia the DNA results, sijawahi muona from that time. So it's a very good opportunity at least. In fact, I'm very happy kuanza kuona ndugu yangu because remember we are only two brothers na it's good tukuwa in good terms because we still need each other. So mimi Kim, first of all, before hata nianze kusema shida yangu ama nini cha imefanya nikaomba Msafiree at least atuunganishe. Mimi ndio by the way, mimi ndio nilipigia Msafiree kaambia at least I need to talk to you. Kim, first of all, I really want to apologize to you. I really want to apologize. Find somewhere in your heart to forgive me.
In fact, let me tell you, Kevo, eh? There's nothing for you there to apologize kwa sababu what you used to do, kenye ulikuwa unafanya, you did it with your conscience, unaona? So ni kitu ulikuwa unafanya ukijua, so ati you did it ati bila kujua, ulikuwa unajua hiyo story yote, so there is nothing even unaweza apologize hapo hivi. So mambo yote yenye unasema ati ana apologize bro ama anafanya nini, hiyo ni crocodile tears tu. Mimi there is nothing this guy even, ama maybe anataka akuja, ama maybe anakutafuta ndio ajue sasa venye maisha yangu imefika wapi. Unaona? Is Msafiree one way ya kunisnitch? Unatumia Msafiree kunisnitch ama ni nini? Ujue life yangu iko aje? Mimi life yangu Kevo, acha nikwambie, mimi achana tu na mimi kitu kabisa. Wewe endelee na life yako. I don't care kama unafanya nini, mimi hiyo mimi siko hapo hivi. Wewe endelea tu na life yako, achana na mimi. Acha kucall Msafiree ati kuniunganisha mimi na wewe. Hiyo story yetu iliisha na ikaisha tu hivyo tu. Mimi saizi na focus na life yangu, na focus saizi na channel yangu. I want to grow my audience. Unaona? At least at the end of the day nipate kitu yenye hata ile siku Mungu akinibariki na bibi ama nini, at least nikuwa na kitu ya kuwalisha. Unaona? Mimi for now, mimi sitaki story mingi saizi Msafiree, na mimi sitaki nianze kujichanganya kwa maisha. Unaona? I just want to concentrate on one thing. So Kevo, if you have your own things, kama unataka kuniapologizia nini, just go home, apologize to parents, kwa sababu hiyo ni aibu sana. It's really shame manze. Kupata brother anachukua bibi ya brother yake, ama brother analala na bibi ya brother yake. You are sleeping with your nini sister in law. That was very wrong of you. Although hata kama unakuja ati unaniapologizia nini, ati sasa your conscience now you've come back to your conscience. Hakuna kitu kama hiyo. Go home, enda nyumbani, peleka huyo bibi yako, go and apologize to parents. I think that is the best way ya kwanza, hata bila kuja kwangu, because wewe huwezi kuja direct kwangu kuniapologizia. That doesn't even make sense. Unaona?
We enda kwa maparents, ita wazazi wakae chini, waita pastor hapo, watukutanishe tuongee. Kama ni kusameana, tusameane mbele ya wachungaji na parents, unaona? Si ati tutasameana hapa. Mimi I don't have anything against you, but just do the right thing. Do the right thing.
Haya, umesikia? Hebu mwambie kenye umemuitia hapa.
Nimesikia. Na by the way, Kim, you are my only brother. Naomba tu tusameheane, hii story ishe. Naomba tu tusameheane. There's a lot that is going on, by the way. Naomba tusameheane. And I really want to apologize for whatever happened. I want to really apologize. We are men. Na men we are born. Men we have that, we will always remain to be men. As your elder brother, I go down to my knees. I don't know what came over me. There's no other way that I can express this. I can express to you that I'm really sorry. But naomba unisamehe. Hakuwa kupenda kwangu. I thought I was helping, but my help has really destroyed everything. You think that, sir?
What do you mean by it has destroyed everything? Because I don't understand you. Ukisema it has destroyed everything, what does it mean? Huh?
I never expected us, like I said, we are two brothers. Tuko ndugu wawili saizi. I didn't expect anything can come with
Wewe ukifanya hizo mambo zako ukinyemelea bibi yangu, hauko unajua anything can happen?
Haikuwa kupenda.
Hauko unakumbuka kuna kuanga na consequences? Huh?
Mimi naomba, let's not argue. It's not time for argument.
No, it's not, I'm not arguing with you, eh? I'm just trying nikuweke tu sense kwa hiyo kichwa yako. Hauko unajua kuna consequences? Didn't you know about that? Aya, number two, I've told you the best way to do, enda home. Sawa? Go meet parents, apologize to them. Aite mzae, aite pastor, wakuja wakuombee, kwa sababu ni kama hiyo ni kama ni kapepo tu. Ukuje uombewe, then you call me. Mimi sina shida na wewe Kevo. Hata kama ni guiltiness yako sasa saizi inaanza kukuhaunt, that is none of my business, but just do what I've told you. Unaona? If you want me to really forgive you, you cannot just come to me directly ati nikusamee. You cannot use Msafiree ati tusamee. Tuko na parents. They are always, always, those parents are amazing. They are always there for us. So just do the right thing. Enda home, enda ushago, peleka wewe bibi yako, go and apologize to them. I think that is the best way. Ama unaonaje Msafiree?
Kwa hiyo ya mambo ya kuapologize nayo pelekea wazazi, muambie mkae chini muongee, hiyo mambo iishe. So hebu go straight to the point, ambia Kim kenye inaendelea.
So Kim, I'm really really apologetic now. The main issue imefanya nimekuita hapa as my brother. You know, wewe ukigonjeka, I'll be the first person to be called. Mimi nikigonjeka, if anything happens to me, you are the first person who is going to be called. Are we in an agreement with that? Hata kama tumekosa, hata kama tulikuwa na some differences. So there's a problem that inanisumbua sana. And as my brother I thought we should share with you. So after tumeenda na Queen, and after you gave me what rightfully belongs to me, that is my kid. There's been a lot that has been going on. So I don't know if I called you because I don't know kama kuna mtu mwenye anaweza kuwa maybe he or she has a hand in this that is happening to me.
What
And
What is that happening?
is that that is happening to you? Why don't you just tell us what is happening to you? Wacha kubeat around the bush. Unaona? Wewe sema shida iko wapi?
Bro, just say it bana.
Just say where the problem is.
So Kim, my brother, there is something that is happening to my life. Imeanza recently that I don't know. But you since you're my brother, hakuna kitu naweza kuficha. So my brother Kim, of late nimeanza, it's like, okay, it's like now I'm not functioning normally as a man.
What do you mean you're not functioning well as a man?
No.
Hiyo inamaanisha nini? Kwani man anafaa kufunction aje?
So nimekuita hapa, my brother, before this thing can go to outsiders. I thought maybe we can really share with you and leave pia wewe pia unaweza, you can give me the way forward, because now a lot has been going on to my life.
So what is the exactly reason that a lot has been happening in your life? Unafaa utuambie ni nini? Unaona usiponiambia sasa, how will I know where the problem is?
Go straight to the point. Si amemuita hapa, amekuja, anataka kukusikiza.
Yeah, what is it that you want to tell me?
Hebu sema. Kama unaogopa kusema.
So
Inabidi unyenyekee tu useme juu hata kama ile siku ulikuwa na kiburi.
I'll have to say it. So my brother, in short, it's like I'm not functioning as a man at the moment, and you know what I mean. What I'm trying to mean is that up to date, I'm not up to my bedroom responsibilities.
You know, just say it, say it.
And I don't know. So I called you here so that we can think together. So we can think together to see if there's anybody that has a hand in this. So I don't know.
What do you mean your standards? Unajua lazima ukuwe specific useme nini. What is that? What do you mean by sijui bedroom, sijui what what? Ni nini exactly? What is that? So unajua usiponielezea sasa mi you want me to nielewe kila kitu yenye unasema? You need to hit the nail on the head. Unaona?
Bro, wacha kuogopa, sema.
So recently, I discovered that I can no longer erect. Using such things like that. Huh? Then if it happens, I told even Msafiree, if it happens, it cannot last for more than 1 minute. And I know myself personally that I know myself that I am a strong man, I'm a strong person, but
Msafiree. Huyu ni ule mtu alikuwa anatuambia ati anaendanga sita. Eh? Si ulikuwa unatuchekelea hapo mlikuwa you are mocking me manze. Eh?
I'm not the one who said that.
No, you are the one ulikuwa unasema mimi naendanga moja, mimi naendanga moja.
Queen ndiye alisema, I'm not the one.
No, si hata pia wewe ulikuwa unajijaza hata ui, hata hakuna kitu unaweza. Si saizi why are you coming unanililia saizi ati wewe sijui uko na unaenda moja nini? What do I have to do with that? Mimi inanihusu nini hata kama uendi hata moja, inanihusu nini hiyo?
I'm really sorry, Kim. I'm really
Sasa hiyo inanihusu nini sasa?
Anasema sasa asimamishi.
Eh? Sasa hata usiposimamisha hiyo inanihusu nini hiyo?
Queen sahii enjoy.
Sasa ni unajua guys, sijawaita hapa so that you can mock me.
No, I'm not mocking you, eh. I'm just
I am in a big problem, Andrew.
Unajua ulikuwa unanichekea. Eh? Ulikuwa unanichekea ati wewe sijui mimi ni wa mtu mmoja. Unajua acha nikwambie kitu moja.
I know I did a mistake.
Let me tell you one thing, Kevo, eh? What goes around always comes around. Unaona? So saizi it is you. Saizi una regret saizi. Unaona? But hiyo time ulikuwa so joyous, unanichekelea nini? Unaona kama mi am a loser. So what are you now? Mimi si ati nakufurahia ati uerect ama ufanye uamshi nini. It is not my happiness that wewe uamshi, lakini hebu jaribu kukumbuka sasa what you were doing to me. Don't you see kama hiyo ni zile kazi zako sasa zinakufuata? Eh? Aoni sasa zile madhambi zako ulikuwa unafanya sasa inaanza kukufuata.
That's why I called you here. Kwa sababu nikakuita my brother, please I can share with you.
So mi oh, unataka mimi nikusaidiaje sasa hapo? Kama uamshi unataka mimi nikusaidiaje? Ama unataka nikuje nikuamshiange? What do you want me to do?
So in short, what I'm trying to inquire is that no, at the moment, I only have two people that we are not in good terms with them. One of them was you. Now you are good in good terms, I believe that.
No, we are not in good terms with you. Mimi si hatuko in good terms.
One of them was you, then Trisha.
Unaona? So you are trying to insinuate that mimi I have something in it that wewe huamki.
So I don't know kama no, I'm not.
Me, I have a hand in that, eh?
Actually, I'm just suspecting.
Are you trying to accuse me?
I don't mean.
No, are you trying to accuse me kwa sababu ya your own sorrows? Shida zako unajaribu kuni accuse? Your own problem, you accusing me? Eh?
So, brother, bro,
My friend, don't you know that is a defamation?
sijakuita kwa ubaya.
That is a defamation of character.
Sijakuita kwa ubaya. I'm not claiming that you are the one who has done this to me.
But how can you even think of something like that?
Sijasema hivyo.
Wewe unaweza fikiriaje kitu kama hiyo, that I can even do anything like that to you?
That's why I called Msafiri. It was not easy for me to express to you.
What will it benefit me nikikufanyia vitu kama hizo? Itanisaidia nini in the first place?
So si wewe umefanya?
Nifanye hiyo ndio inisaidie nini, Msafiree? Ndio nifaidike na nini? In the first place, mimi I don't believe in witchcraft, by the way. Mimi I'm a very very strong Christian. Mimi si believe hizo ufala kama hizo. Sasa kama uko na shida zako na ule demu wako, nyinyi muende muulizane huko hivi. Mimi usikuja kuniuliza maufala kama hizo kwa sababu mimi sijui. I don't know anything like that. Mimi I chose to keep my peace na mimi I just need peace. Mimi sitaki anything to do with you kwa sababu hata kama unaniambia ati sijui uamshi ama nini, uenda tu uombe Mungu wako na uende ulize hao mademu wako. Unaona? Kwa sababu hata wewe si ati hata uko na demu moja ama nini. I know you, you are my brother.
Umeambia mademu
This guy is a very big womanizer. Wacha nikwambie. Huyu mzee ni ka womanizer sana. Eh.
Umeambia mademu wako wakusugue uone kama inaweza erect. Wamejaribu.
Unajua
Uenda tu ng'ang'ana tu na shida zako, bro.
since the last time, since when Queen moved, when we moved in with Queen, ilibidi nimesara hizo stories because I had now to settle down to start my life, but now it's just hata tujamaliza mwezi mmoja and already this is happening to me, so I don't know.
So how do you want me to help you now?
So the good thing that I really appreciate umeita brother yangu, and it's good that he has said that he has no hand into this. So I was only suspecting two people, him and Trisha. So if my brother is not lying to me, I don't know how I'm going to reach this Trisha so that I can know maybe if she's the cause, I don't know. But first of all, my brother, nataka unisamee, usione nimekuita hapa to accuse you. But you know, anger can lead, hasira inaweza fanya ufanye chochote, hasira by the way. So hata Msafiri unajua hasira inaweza fanya ufanye chochote. That's why nimekuita hapa as my brother, I start with you. Then to the parents I will apologize, but I have to start. By the way, Msafiri, nilikosea, kama nikukosa nilikosea Kim, si ndio? Unaanza na mwenye ulikosea before you move to the other people, the other parties.
Wacha nikwambie, wewe hujanikosea mimi peke yangu. You also, in fact hata ulikosea hadi extended family. That was very shameful of you. And hii story yenye unaniambia mimi I don't know anything to do with that. Mimi siwezi fanya vitu kama hizo, Msafiree. Na mimi napendanga, mimi am a very peaceful person. Unaona? Mimi I cannot do such a thing. That is the last thing naweza mfanyia brother yangu kitu kama hiyo. Hata kama kwani Queen ni the only ni dem peke yake? She's not the only girl. Unaona? So mimi story kama hizo mimi sijui, Msafiree. Mimi naweza kuambia just sort out issues zako. We kama unataka, just do whatever you want to do, but mimi I don't have anything to do. Sort out your own issues, Msafiree. Next time ukiniita, we uniita tufanye content mimi na wewe.
Ah, poa bro.
Lakini mimi na huyu msee, conditions nimempatia, aende home aongee na my parents. Mimi sina anything ya kumwambia huyu msee. Go sort your own issues na mademu wako. Sawa, na mimi nimeenda bro. Si kwa ubaya.
Sawa bro. So si wewe ulimfanyia, uenda mahali ukamfanyia.
Sawa? I don't have anything against huyu msee. Hizo mambo za nini kama aamshi, hizo ni shida zake.
But bro, mimi naweza tamani tu muelewana kama ma brothers, but I hope mtaongea.
Nimempatia, nimemwambia nini, afanye nini.
Sawa.
Yes, sitaki nijirudie. So mi na mi nimeenda.
Sawa. Sawa.
Sawa, thanks.
Haya poa. So bro, mimi nitakusaidia sasa, mimi si nimemuita, so sijui kenye inaendelea bro.
So nimesikiza on his part kama there is nothing that is that he does not have a hand in this, all is well. Now what I need to do, nataka tu kuomba kitu moja, Msafiree. Kama unanitafutia mtu mwenye atanisaidia so that I can come out of this problem, I'll be very grateful. Haki. Hata kama ni mtu wa maombi, hata kama ni I don't now saizi I don't have any boundaries. Akuwe mtu wa maombi, akuwe traditional specialist, I'm ready for any. Ukisikia mtu yote ama connection yote, just tell me. Yeah.
Sawa bro, poa.
Because you can see what I'm going through is a lot.
Hata in fact kuna mengi napitia, kuna wengine I cannot bring them live on camera here because I cannot bring them live here. So unajua. So I'm going through a lot as a man.
Unajua mwanaume bila kuerect haizi satisfy bibi yake nini, but
Imagine.
it's okay. So me, I will try my best. If all goes well nitakwambia na nitakutafutia mtu kama nitapata, juu sijui kama siko 100% sure.
Okay. Okay, I will really appreciate if you can do that.
But pia wewe hizi makosa unafanya kwenda nje na wasichana, kulala, kunyang'anya brother yako bibi, that's not good.
Na pia